Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe mosi Septemba 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tafakari juu ya Yesu Kristo mshindi na mwenye huruma. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya 31 hadi aya ya 37. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa anafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana anawaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo siku ambayo kanisa linatualika tutafakari matukio hayo ya Yesu Kristo kuhubiri na kuwinga pepo wabaya huko Kapernaumu. Je, mazingira ya muujiza huu yalikuwaje? Wapendwa, Yesu baada ya kutoka Nazareti alienda Kapernaumu katika sinagogi. Yesu akiwa anahubiri huko, mtu mwenye mapepo katika sinagogi akapayuka. Katika mlolongo wa mambo hayo, Yesu anawinga hao mashetani na anamtoka yule aliyepagawa na anaponywa. Fundisho la Yesu hapa tunajifunza kuwa Kristo aliye neno la uzima ana uwezo wa kufundisha na kutakatifuza. Hivyo ni mshindi dhidi ya dhambi na mwovu shetani, na ni mwenye huruma kwa wenye shida, na anaonyesha nguvu yake ya uponyaji dhidi ya pepo wabaya. Sasa je, pepo wabaya tutajiuliza, au mashetani ni nini? Wapendwa, kupitia mafundisho yake kanisa linatuonyesha kwamba pepo wabaya au malaika waasi au mashetani ni viumbe ambao ni nafsi ambazo ni roho tupu, walio kinyume na utawala wa Mungu kwa kuwa walimwasi Mungu. Rejea Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 8 au kitabu kile cha Yuda sura ya kwanza aya ya 6. Hivi sasa utawala wao huitwa utawala wa giza unaopingana na utawala wa Mungu, na utawala huo mkuu wake huitwa Ibilisi, Shetani au mshawishi, ambaye ndio mshawishi mkuu wa ubaya wote hapa duniani. Aliwasonga hata wazazi wa kwanza. Je, kupagawa na pepo ni nini sasa? Wapendwa, kupagawa na pepo ni namna ile mtu ambapo anachochewa na kushikwa na ushawishi wa shetani au malaika wabaya kiasi kwamba hayupo huru katika nafsi yake. Tukumbuke mashetani ni roho tu ambao huchochea vibaya vionjo na utendaji wa mtu katika mwili wake. Fumbo hili la ukombozi na hawa mashetani tutavihusianishije? Wapendwa, kuzaliwa au kuteswa na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama fumbo la ukombozi ndani yake linabeba pia kusudi la kuvunja utawala huu wa giza, yaani utawala wa shetani na wenzake. Rejea Luka sura ya 11 aya 21 hadi 22. Na hivyo tupo nyakati za ushindi wake huyu Kristo dhidi ya uovu huo. Rejea Ufunuo sura ya 20. Kwa hivyo tunaona uhusiano wa fumbo la ukombozi dhidi ya utawala huu wa giza kwamba umeshindwa mbele ya Kristo aliye mshindi na mtawala milele hata milele. Kanisa je, linaendelezaje huduma hii ya ushindi wa Kristo dhidi ya hawa pepo wabaya? Ndiyo, kanisa linaendeleza. Kanisa linaendeleza kutangaza utawala huo wa nuru. Makuhani wamerithi mamlaka hiyo ambayo walei kwa njia ya ubatizo hushirikishwa pia ukuhani huo wa kifalme kwa ajili ya huduma hii takatifu. Kanisa katika sakramenti au na madhehebu mbalimbali tunashuhudia kuna kupakwa mafuta ya Krisma au wakatukumeni au madhehebu ya ishara ya kufunguliwa vinywa. Hapo Wakristo Huwingwa dhidi ya mashetani, lakini pia maaskofu huteua wachungaji mbalimbali, mapadre fulani kwa ajili ya huduma hii maalum, ikiwa kuna mtu anasumbuliwa na shida maalum au shida ya pekee juu ya pepo wabaya. Rejea sheria ya kanisa 1172 au Katekisimu Katoliki 1673. Wapendwa, tujiulize, je, mimi na wewe tumeshiriki kwa kiwango gani katika huduma hii ya uponyaji? Ni kweli wengi hatuna mamlaka ya kutoa pepo wala kibali cha askofu wala hatuna shahada za utabibu au daktari ili tuweze kuponya magonjwa hayo ya kiroho na kimwili. Kweli hatuwezi kushiriki kabisa kama ndio hivyo? Hata kutolea sala na sadaka kwa ajili ya hao waliopagawa, hata kuwajali na kuwatafutia mahali sahihi pa tiba zao hatuwezi? Mbona Msamaria hakuwa daktari lakini alimpeleka yule majeruhi na akamlipia matibabu? Tazama leo mpendwa, fikiria namna gani tulivyobanwa au tulivyopagawa na mambo mbalimbali ya ulimwengu huu: utandawazi, ratiba za kazi, biashara, teknolojia na ratiba mbalimbali zisizo na kikomo. Watu tumepagawa na ulevi wa madaraka, starehe na mali. Tazama leo tumepagawa na madawa ya kulevya. Yaani tumebanwa mioyo yetu kiasi kwamba baadhi hatuna uhuru wala furaha ya kweli. Je, tunajionea huruma na kuwaonea huruma wengine katika haya? Tumeshirikije kuponya hali hiyo? Tunamwita Yesu mshindi na mwenye uwezo wote atusaidie ili tuwe huru tena katika yeye. Wapendwa, bado tuna nafasi katika kusaidia uponyaji wa ulimwengu kama Yesu ambavyo alijitolea na kuponya watu. Lakini kuna maangalisho kadhaa tuyachukue katika swala hili la mapepo. Mosi, tukiri kuwa Yesu ndiyo mshindi dhidi ya mwovu na pepo wabaya na mtawala milele kama tulivyoona ile Yuda sura ya kwanza ya 6 au Ufunuo sura ya 20. Hata hivyo tusipuuze uwepo na ushawishi wa shetani wala kutilia chumvi mno nguvu ya mashetani, kwani Kristo ameshinda kwa ajili yetu na kanisa linaendeleza ushindi huo kwa huduma zake. Kazi kwetu kujipatanisha na Mungu katika sala, toba, kushiriki misa na sakramenti mbalimbali, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu, na kuishi maisha ya upendo. Pili, angalisho la pili, tutambue kuwa ipo tofauti kati ya kupagawa na pepo na kupagawa kisaikolojia tu. Ni vyema kutafuta tiba mbadala badala ya kuchanganya tiba hizi. Mwisho, tuombe neema ili Mungu atusaidie tutambue nguvu na huruma yake kwetu, ili popote penye raha au shida au penye mashetani na magonjwa ya kimwili, Kristo tu awe tumaini letu katika uponyaji. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Patmos Mbago wa Jimbo Katoliki la Iringa kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ni mseminari wa mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu.